Imefungwa kuwa uyaone yamenitokea, huzuni huzuni kwangu tondoka lini huzuni.
Mtazamaji wa Mapya TV. Leo siku ya leo kama tulivyoahidiana kwamba tutakuwa tunazunguka sehemu tofauti tofauti na kujua habari kama kipindi chetu ambacho kinaitwa Uvira Chemchem ya Vipaji, na leo tupo maeneo haya, tumekutana na msanii ambaye kidogo alikuwa anafanya vizuri siku za nyuma na lakini kwa sasa ipo kimya sana zaidi, na hatujui ukimya wake umetokana na kitu gani, na leo hii hapa nadhani kwamba utamsikia zaidi, atafunguka mengi zaidi. Msanii ni Shadman wanamuita hivyo, lakini sijajua kwamba ndio jina la baba na mama ama inakuwaje ndio jina la mastaa, kwa sababu wanakuambia kwamba mtu akitaka kuwa star lazima kwanza ubadilishe majina yale ya baba na mama na kuwa Shadman, man kama man hivyo. Karibu, usikose kusubscribe channel yetu ya Mapya Uvira na kushare na comment ili wa kwanza kupata exclusive interview pamoja na kujua wasanii wako, maisha yanavyoendelea, mambo gani wanafanya, kitu gani wanatarajia kufanya. Karibu kuungana nami. Vipi ndugu Shadman?
Ah, poa poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Makini?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanakwenda ndugu yangu.
Pole pole.
Ya.
Yeah, bila shaka nadhani kwamba nimekuta hapa ndo nyumbani hivyo.
Ya, hapa ndo nyumbani kwenyewe kisi unapaona. Maisha ndo hivyo.
Bila shaka.
Yeah.
Kuna watu wengine ambao hawapendi, huwa wanafeki maisha, unakuta kama ni msanii lakini yeye huwa akiposti picha zake mitandaoni hapendi kuonyesha maisha ya nyumbani na nini hivyo. Msanii kama vile huyo hapo, wewe huwa unamchukuliaje alikuwa maisha ya nyumbani si mazuri kivile?
Ah, kwanza kila mtu ana mfumo wake wa maisha ambayo anachagua kuishi.
Yeah.
Ndio kuna wale ambao wanapenda sifa kuonekana mtandaoni kwamba ya ana maisha mazuri, lakini unapofika kwenye anaishi ni pagumu, ila mimi naona kwangu tu ni kawaida hivi.
Okay.
Yeah.
Yeah, unadhani ni kwa nini haswa zaidi inatokeaga hivyo?
Ah, ni mtu pekee binafsi, inaweza kuwa aliumbiwa vile, huenda alizaliwa vile, na ingine mtu anakuta comportement yake inakia wakati ya ujana vile.
Okay.
Ndio.
Yeah, bila shaka. Shadman, wewe ni mmoja wa wasanii ambao kidogo unaweza kusema ni wasanii ambao chipukizi, ambapo wameanza kuchipukia toka mwaka jana. Tumekuona ukifanya vibao viwili na kuingia kwenye mashow concerts fulani fulani mbalimbali, ambazo katika ile miaka, katika mwaka jana ambao ulikuwepo na zile ngoma zako mbili na ndizo zilikuwa ngoma za mwisho. Mpaka sasa hakuna na hatuoni posti zote zile. Unadhani ukimya huyu unatokana na nini haswa?
Ya, kusema kweli ukimya ambao unasababisha mimi nipo kimya muda wote, mwaka mzima usitoe nyimbo. Ya, kusema kweli sina management. Na maisha yenyewe ndio kama jinsi unavyoona, maisha ni magumu hapa nyumbani.
Okay.
Ya, yani ama kutakuwa ya kwamba kuna mtu ambaye ananisikiliza na ambaye anafuata kipindi hiki na anaona.
Okay.
Ndio naweza penda sana kama atatokea ile aweze kunisupport. Kwa sababu sina hata support hapa kwenye niko. Ndio.
Na unatoa na ile miziki miwili ambayo ulitoa ilikuwa ni kwa nguvu yako mwenyewe, kwa sababu tumeona una miziki miwili kwenye channel yako ya YouTube pia na video moja hivi.
Ndio.
Yeah.
Kusema kweli ile audio ndio ni kwa nguvu zangu zote. Audio yote mbili mimi mwenyewe niliweza saka hela nikapiganisha, nikatoa zile audio mbili, pia video hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Yeah. Sasa tatizo ni nini hasa mpaka unakosa management ama watu ambao wanajitolea ili wakusupport? Unadhani kwamba tatizo ni nini hasa?
Tatizo mimi naona ya kwamba huenda nasema muda bado watu kunisupport.
Okay.
Kwa sababu nimeshafuata baadhi ya watu. Management nyingi sana za hapa nyumbani.
Okay.
Nishawahi kuzifuata.
Yeah.
Naenda naomba support wengi wengi wengi. Nawafuate bwana, niko na nyimbo nataka nikaachie, naomba mchango wako.
Safi sana.
Wengine wananiahidi tu tunga nyimbo, mimi natunga. Tunga nyimbo, mimi natunga. Oh, ukiesi siku fulani ndakupatia maelekezo.
Okay.
Wakati mimi nafika sasa, ananipanga tena. Kwa hiyo nyimbo inabakia vile vile kwenye tuka hivyo.
Okay. Kwa hivi kwa sasa ukihesabia nyimbo ambazo unazo kwenye buku lako ni kama vile nyimbo ngapi hivi?
Zipo nyingi sana, zipo nyingi. Yaani nikianza kuzitaja hapa zipo nyingi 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 ambazo nimeshatunga. Kwa sababu kuna mtu ambaye alishawahi kuniambia ya kwamba nitunge nyimbo 5. Na zote atanisupport. Nikatunga, nikampelekea.
Na zilikuwa nyimbo za aina gani hizo ambazo uliweza kuzitunga hizo?
Kuna nyimbo ambayo anipatia titre moja ambayo ndaimbia ya thème hivi. Na ingine ambazo ine akaniambia ine niimbe za mapenzi.
Za mapenzi.
Nikaenda nikamwambia hiyo moja ya thème ambayo aliniambia titre
Kwa umeimbia studio ama kwa umeimbia wapi?
No. Yani niliweza kuimba tu kwa kuicompose.
Yaani uliandika?
Niliandika. Après pale nikaanza sasa, nikamwambia sasa na yeye nikamwimbia. Wakati alisikiliza akasema, "Dogo unatisha." Yaani nikabakia tu sifa, lakini studio mpaka hivi sijaingia.
Maana haule mtu hakuweza tena kukulipia hela ya studio kwenda uzitoe ama?
Yaani mpaka hivi ni studio hajanilipia, na kwanza nikimcheki inbox, nikituma message hata jibu, mara oh, niko busy. Mambo kama na hivi.
Yeah.
Ndio.
Pole sana.
Ah, poa ndugu yangu.
Na unadhani kwamba changamoto hii ndio imesababisha mpaka wewe usifanye music?
No, muziki naufanya. Naufanya kwa sababu niko na muziki nyingi sana zenye ziko ndani. Ni ile tu hela tu ya kwenda studio. Kwa hiyo unajikuta sometime nakata moyo. Yaani navunjika moyo ya kwenda sasa ndaenda studio wakati sina hela.
Okay.
Nafuata management, yo mtu fulani ana support, namfuata. Eh bwana, ni support ni hivi ni hivi ni hivi. Oh, chunga chunga chunga, mambo kama na hivyo. Lakini mpaka leo support yote sijaona. Kwa hiyo najikuta na roho yangu inaumia sana. Mambo kama na hivyo.
Bila shaka nadhani nyimbo ya Nchi ni Nani, nadhani kwamba ni hiyo ile ambayo uliimba Nchi ni Nani, ni wewe ni mimi.
Tusimame.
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 Ni moja ya video, ni moja ya nyimbo ambayo ina ujumbe mkubwa sana zaidi. Katika kutunga ile nyimbo ulikuwa unalenga nini hasa?
Kutunga ile nyimbo niliweza ikala chini nikafikiria sana kuhusiana kwanza na mambo ya nchi na wale ambao wanaishi ndani yake. Kwa sababu ile nyimbo sijazungumza kuhusu CONGO ama kuhusu pays yoyote.
Okay.
Ila nazungumza kuhusu ulimwengu.
Ulimwengu mzima.
Kwa sababu hata mtu mwenye iko étranger wenda anaweza ona, ah, nchi yetu haiendi sawa. Akisikiliza ile wimbo kwa makini, anaweza kupata idea fulani.
Okay.
Ndio. Yaani kwa ile nyimbo nimezungumzia wanaoishi ndani ya ile nchi na nchi nzima, kama hakuna maendeleo, vita, ubaguzi, mambo kama na hivyo, njaa, mambo kama na
hivyo. Unadhani kwamba kupitia mziki mtu anaweza akahamasika kabisa ipasavyo kwa kusikiliza muziki huyo wa Tusimame?
Ndio. Huo muziki una message nzuri sana ndani yake, una message nzuri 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 ambayo inaweza kumfanya hata rais akisikiliza anaweza kusema ndio, huyu kijana ameimba kweli kweli.
Hebu tufanye kama vile unaimbia watazamaji wa MTV ambao wanakutizama muda huyu hapa, wasikie ni kijana gani, ni kijana wa aina gani ambaye, au ana kipaji gani huyo msanii. Fanya kama vile unawapa kapela hivi fulani hivyo ili waweze kukupata vizuri haswa, kwa sababu tusiandikie mate wakati wino upo.
Wino upo,
bila shaka. Twende moja kwa
Usiishi kwa kusikia maneno ya kuambiwa, miguu nayo tembea ujionee.
Yeah.
Wenzetu kuendelea, sisi kurudia rudia, nyuma twapita, mbele twaelekea. Ambia mama, amwambie papa, jirani, ndugu, rafiki, wote tuungamane, na kwa sisi vijana tujitume sana, taifa ya kesho kwetu iwe imara. Nchi ni nani? Ni wewe. Nchi ni nani? Ni mimi. Nchi ni nani? Na huyu na yule, sote. Nchi ni nani? Ni wewe.
Yeah,
nchi ni nani? Ni mimi. Nchi ni nani? Na huyu na yule, sote Tusimame.
bila shaka. Leo, bila shaka, hongera sana, hongera sana. Shadman, nadhani kwamba wewe ni mmoja wa wasanii ambao una kipaji kikubwa sana zaidi, na kama unavyosema kwamba wanakosa management sana zaidi. Bila shaka, katika wasanii ambao unawakubali hapa sana zaidi ni wasanii gani? Nitajie wasanii watatu ambao unawakubali hapa nyumbani.
Yeah, hapa nyumbani nawakubali wasanii wengi.
Yeah.
Hata machipukizi kama
na ambao wanafanya vizuri pia.
Yeah. Msanii ambaye niliweza mkubali tokea zamani ni Mr. Gave.
Okay, Mr. Gave.
Ni msanii mwenye ninaweza mkubali toka zamani. Nilikuwa nikifuatilia sana kazi zake. Yeah, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na hadi leo.
Okay.
Pia Achillian da Sugar Boy naye namkubali.
Achillian, yeah.
Na wengine kibao tu siwezi kuwataja kwa sababu wasanii wako wengi. Ndio.
Na mwingine msanii ambao unaona kwa sasa anafanya vizuri hapa nyumbani saa hizi ni nani haswa?
Ambaye anafanya vizuri?
Wote wanafanya vizuri kwa sababu wote wanajituma. Na wanafanya kile ambacho mashabiki wanataka. Ndio. Yaani wote wanafanya vizuri. Ndio.
Hakuna msanii ambao kwa sasa ambao unamkubali sana zaidi katika wasanii wote ambao labda nyimbo yake umeweza kuikariri ukaipenda sana zaidi haswa?
Nyimbo ambayo nimekubali ya huu mwaka ni wimbo wa kakaangu Janik Jazmani.
Jazmani, yeah. Janik Jazmani.
Yeah, huyo wimbo wake, Yeah.
Oh, unamfahamu huyu?
Yeah, kuna nyimbo yake ambayo inaitwa Ni Wewe.
Ni Wewe.
Hiyo wimbo wake inatokea kupenda kweli. Yeah.
Unaweza kuperform hapo akasikiliza hapo.
Ninaweza kwa sababu wimbo ni ambayo niliupenda sana kwa kweli.
Hebu twende kwanza tusikilize kwamba Janik Jazmani kwamba labda huenda nakufuata hivyo aweze kujisikia. Kwa sasa msanii huyu kama mnavyojua yuko nchini Marekani ambapo anaitwa Janik Jazmani, unaweza kumuita hivyo, ambapo kwa sasa yuko huko maeneo ya watu wazima huko. Bila shaka. Hebu twende.
Walimwengu acheni visa visa, oh. Nyinyi acheni visa visa, oh. Nipendwe mimi mlie nyie, kila siku nataka mpendwe nyie. Leo ninaimba nimempata mpenzi, ya kwangu ni maua. Msione ninaringa nimempata mpenzi, ya kwangu ni maua.
Yeah, man.
Unanimaliza wanimaliza we. Unanimaliza wanimaliza wewe. Vile unanishikaga we. Kujihisi mwenye raha tele. Jamanzi acha niuawe.
Yo baba.
Movie umeimaliza wewe. Unanimaliza wanimaliza we. Unanimaliza wanimaliza wewe. Oh.
Yo, hongera sana man. Shadman bana, kama nilivyokuambia Huyu hapa ni Shadman.
Asante sana.
Na una ujumbe gani wa kumwambia Janiki kutokea nchini Marekani saa hizi? Nadhani kwamba wewe ni mmoja ambao unafuatilia msanii huyu na kumpa sapoti kubwa kutizama, na kama ulivyoona ameukariri mziki mzima wote wa msanii huyu kutokea nchini huko Marekani. Bila shaka una ujumbe gani?
Ya ujumbe ambao ninaweza kumwambia kana anaweza kafuata hii nafasi ya kuona video hii na kusikia sauti yangu pia. Nachohitaji sana kwake ni support. Kwake ni support sana kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia sana. Kuna baadhi ya wasanii ambao pia wameshawahi kuwa support. Ndio. Kwa hiyo message yangu kubwa ni kwamba nahitaji support sana kutoka kwake. Ndio, muda wake sina uwezo. Maisha kama na hivi, yani kama jinsi unavyoona ndio maisha ambayo yapo nyumbani. Yani maisha ni magumu sana. Yani kwa hiyo cha muhimu kwangu ni support, ndicho ninachohitaji sana kwake. Ndio.
Ya, bila shaka kama ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona hapa, na isiyo tu kwa Janik Jazmani, kwa yule mtu ambaye ana roho safi na nini, kama ulivyoona maisha nyumbani kwa msanii ambaye anaitwa Shadman, msanii ambaye ana kipaji kikubwa, msanii ambaye ameshafanya kazi zake mbili na kazi zake mbili hizo zikawa zimempa ujina kubwa sana zaidi hapa nyumbani, lakini mashabiki wanamuomba kusema kwamba atoe ngoma, uwezo hana, maisha na nini hivyo, kama unavyoona maisha magumu ya nyumbani hivyo. Kwa hiyo mtu mpenzi mtazamaji ambao unatizama interview hii hapa, unaweza kuguswa na kitu kama hii, ukaguswa na msanii huyu Shadman na ukaweza ukamsaidia bila shaka. Neno la mwisho Shadman, kwa ili kumaliza kipindi chetu hivi.
Ya, neno la mwisho ni kuambia kwanza mashabiki zangu nawapenda sana. Waendelee kusubiri tu. Mwenyezi Mungu atafungua milango ya baraka. Ya, naamini si wote tutafanya kazi kwa pamoja na mambo yatakwenda sawa. Wasisahau kunifollow katika YouTube channel yangu, aiandika Shadman atanipata. Pia Facebook page, Instagram Shadman Official, TikTok, Twitter, kote nipo. Ndio.
Bila shaka na hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu Uvira Chemchemu ya Vipaji. Langu jina niite Sadiki Isa almaarufu The King Manjonjo. Nyuma ya kamera alikuwepo Kakozi Juste Selemani.